Na katika kutekeleza mkakati wa kusaidia wanawake nchini kote, vikundi 15 vya kina mama wajasiriamali wenye wanachama wapatao 90 katika manispaa ya Musoma huko mkoani Mara wameanza kuondokana na changamoto ya ukosefu wa mitaji baada ya kukopeshwa shilingi milioni 30 kutoka taasisi ya kusaidia watu wenye uhitaji Rotary Club kwa ajili ya kuanzisha shughuli mbalimbali za uzalishaji mali ikiwemo kuanzisha viwanda vidogo vidogo na hivyo kufikia dhamira ya serikali ya uanzishwaji wa Tanzania ya viwanda yenye uchumi wa kati. Tupate taarifa zaidi.
Tunatoa milioni 30 kwa ajili ya vikundi 15. Hii ni awamu ya kwanza. Tutaendelea hivyo kuendelea kuwapatia kutokana na jinsi wanafanya biashara zao.
Akikabidhi fedha hizo kwa kina mama hao, mkurugenzi wa Rotary Club ya mjini Musoma Bwana Deogratias Ugina amesema sababu ya taasisi yake kutoa mikopo hiyo ni baada ya kubaini changamoto zinazowakabili wanawake kufuatia masharti magumu wanayopata kutoka katika taasisi mbalimbali za kifedha pindi wanapohitaji kupatiwa mikopo.
Tunaungana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na jitihada za Rais kwamba sasa tunaanzisha viwanda vidogo vidogo. Tunapowapa hii mikopo wataanza kununua matunda, then baadaye wataprocess kutengeneza viwanda kama vya juice. Wale wenye kuku pia tutakwenda kwenye hatua sasa ya viwanda vidogo vidogo kununua incubators. Incubator watatutaisha mayai, mayai mengine watauza, mengine watapata vifaranga, watauza pia vifaranga. Kwa incubator neno lenyewe utaona ni kiwanda kidogo.
Wakizungumza mara baada ya kupatiwa fedha hizo, akina mama hao wamesema fedha hizo zitasaidia kufungua ukurasa mpya kibiashara na hivyo kuwawezesha kuimarika katika shughuli mbalimbali wanazozifanya ikiwemo uzalishaji mali.
Kwa vile mkopo umeongezeka kiasi, hata mtaji pia utaongezeka na utakuwa maradufu kuliko hapo nyuma tulivyokuwa. Kwa mimi nawaomba Rotary muendelee kutulinda kina mama wenye kufanya biashara ndogo ndogo ili tuendelee kujikimu kimaisha, kusomesha watoto.
Tumefaidika na mikopo hii ya Rotary kwa sababu mwanzo tulikuwa tegemezi, lakini sasa hivi na sisi tuna familia, tunategemewa na tunaweza kujiendesha wenyewe.
Ahmad Nanonde, Channel 10, Musoma.